Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia katika jina la Yesu aliye hai. Hongera kwa ajili ya wakati mzuri ambao tena Mungu ametupatia kama zawadi. Ni wengi walitamani kufika siku kama ya leo, ni wengi walitamani kuiona siku kama ya leo, ni wengi walitamani kusikia sauti kama unayoisikia leo, lakini hawajapata neema. Wewe ni Mungu tu amekupendelea, ni Mungu tu amekuamini, umepata nafasi ya kusikiliza hata neno lake popote ulipo. Yamkini upo safarini, yamkini upo nyumbani, yamkini upo kazini unapoisikia sauti hii. Yote katika yote, Mungu wa mbinguni akubariki sana na asikuache. Namshukuru mimi Mungu kwa kuwa ameendelea kunilinda, amenilinda mimi pamoja na familia yangu wote tuko wazima. Namshukuru Mungu kwamba anatupigania, lakini pia na kanisa pia ni wazima, tunaendelea salama. Niko hapa, Bwana amenipa ujumbe niseme na wewe Mtanzania, niseme na wewe Mkenya, niseme na wewe mtu wa kabila lolote, mtu wa taifa lolote ambaye utaelewa lugha ninayozungumza. Bwana Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako. Naomba nisikilize vizuri sana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufundisha. Na leo nitaenda kufundisha somo linasema kuvaa silaha za kimungu. Kuvaa silaha za kimungu. Kuvaa silaha za kimungu. Nitaanza na andiko katika Waefeso sura ya 6, andiko ambalo tumelizoea sana na tunalijua sana, mstari wa 11 mpaka 13. Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mtume Paulo analiambia kanisa au anawaambia washirika wa kanisa la Efeso ambao leo hii hawapo. Leo kanisa la Efeso ni wewe na mimi. Paulo anatuambia, anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za adui shetani. Manake ni kwamba njia rahisi ya kumshinda adui ni kuvaa silaha za Mungu. Njia rahisi ya kubaki salama na Mungu ni kuvaa silaha zake. Na anasema vaeni zote, yani msizibague, msiache zingine, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga ila za adui. Kwa maana kushindana kwetu sisi, manake kushindana kwetu sisi manake ni kuleta utofauti, kwamba kuna wengine ambao wanashindana lakini shindana yao ni juu ya damu na nyama. Lakini kushindana kwetu sisi tuliokombolewa si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Na ndio maana unaona hatushughuliki kimwili, ila ni kiroho. Na hapa chini ukisoma mstari wa 12 anasema katika ulimwengu wa roho, maana vita yetu haipo au haifanyiki katika ulimwengu wa mwili, inafanyika katika ulimwengu wa roho. Maanake kama inafanyika katika ulimwengu wa roho, ni lazima silaha zetu pia ni za kiroho, maana roho haina mwili. Upanga hauwezi ukashikwa na roho, upanga unashikwa na mwili. Sasa vita yetu sisi ni ya kiroho, sio ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uko umuhimu wa kuvaa silaha, uko umuhimu wa kujifunza hili somo la kwamba tuvae silaha za Mungu. Ni lazima tuzifahamu hizo silaha, na tukishazifahamu ni lazima tuwe tayari kuvaa, kwa sababu hizo silaha ndo zitakazochochea ushindi katika vita iliyo mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea mbele zaidi, silaha ni nini?
Silaha ni zana inayotumika katika mapambano aina mbalimbali. Ni kifaa kinachotumika dhidi ya mapambano. Silaha ni kifaa kinachotumika. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano rahisi kwamba bunduki ni silaha inayotumika wakati wa vita. Watu wanatumia bunduki kama silaha. Kisu ni silaha pia inatumika katika kujihami na kujilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni silaha, ni vifaa vinavyotumika. Na ubora wa silaha na namna inavyotumika ndicho kitakachoonyesha kiwango cha ushindi katika vita ulionayo. Ubora wa silaha na namna unavyoitumia hiyo silaha yako ndicho kitakachoonyesha kiwango cha ushindi wako katika hiyo vita. Yaani huwezi kuwa na bunduki alafu haujui namna ya kuitumia ukategemea kwamba utashinda vita, haiwezekani. Kwa hiyo kama una silaha kubwa na utumiaji wako unategemea uwe ni wa viwango vikubwa ili iweze kukuletea matokeo mazuri katika ushindani wako ulionao. Jambo muhimu la kutambua ni kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, na si katika ulimwengu wa mwili. Usije ukakazana unapambana na mtu kwa mwili, eti huyu mtu ni mchawi, ananiloga, ananilogea watoto wangu. Unaenda kumshika, unaanza kupigana naye ngumi au unaanza kumkatakata na mapanga. Wakristo msifanye hivyo. Vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, si katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Ingia rohoni, pambana naye, shughulika naye huko, si katika mwili. Mungu atusaidie sana. Zipo silaha za aina nyingi ambazo zinaweza kutumika katika vita. Zipo silaha za aina mbalimbali zinazoweza kutumika katika vita. Lakini hapa Paulo anasema tuvae silaha za Mungu. Yaani ushindi wetu dhidi ya shetani hautegemei namna gani tunafanya mazoezi ya mwili ya kujenga mwili. Ushindi wetu dhidi ya shetani hautegemei namna ambavyo tunavaa. Yaani hautegemei kiambatanishi chochote kinachoonekana katika mwili kwamba hiki kitatupa ushindi katika vita yetu dhidi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Lakini inategemea rohoni. Katika andiko hilo hilo Paulo anasema vaeni silaha zote. Kila andiko linapoandikwa linakuwa na msisitizo wake. Hapa Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu. Yaani vaeni, maana yake sikiliza, nguo, yaani kwa mfano umetoka kuoga, nguo ziko pale, zile nguo yaani haijichukui moja moja ije ikae ndani ya mwili wako, ila wewe ndo utakunjua mkono wako na kuifuata nguo ilipo na kuanza kuivaa. Paulo anaposema vaeni, manake ni kwamba silaha tayari zipo, Mungu ameziandaa, maana tuko vitani. Ni suala la wewe kukunjua mkono wako, kuinua viwango vyako vya imani na kuitafuta silaha ilipo na kuchukua na kuanza kuitumia. Kama hautaitumia utegemee ushindi. Ndio maana Paulo anasema vaeni, yaani anafananisha silaha kama nguo, kwamba nguo hata kama zipo kabati 5 6 pale zimejaa nguo, usipovaa, ukiamua kutoka mtaani uchi, utatoka tu uchi. Zile nguo hazina uwezo wa kuja kwako na kwamba mimi hapa nivae, usiende mtaani uchi. Hazina uwezo huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha ya kiroho.
Kama Roho Mtakatifu hautakuwa na muda naye, naye hawezi akaja kwamba eti we mimi hapa nipo hapa njoo unitumie. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vaeni silaha, manake ni kwamba wewe chukua jukumu la kuhitaji kuvaa silaha. Kama unavyochukua jukumu la kuchukua nguo na kuanza kujivalisha, ndivyo chukua jukumu la kuanza kuvaa silaha za Mungu, kwamba Mungu, okay, niko vitani. Maana Paulo anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Silaha zangu ulizoniwekea tayari ziko wapi? Nataka kuvaa moja baada ya nyingine ili nilete utukufu katika jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kulitafsiri hilo neno nikatafuta na maana nyingine pia katika Biblia zingine za Kiingereza. Mfano, kuna hii Biblia ya Message inasema hivi: chukua kila kitu ambacho Bwana amekiweka mbele yako. Chukua kila kitu ambacho Bwana amekiweka mbele yako, silaha zilizotengenezwa kwa vitu bora sana. Manake vile vitu ambavyo Mungu ameviweka mbele yetu ni silaha ambazo zimetengenezwa kwa vitu vilivyo bora sana. Anasema na uzitumie, kwamba hivyo vitu sasa, hizo silaha uzitumie ili uweze kupinga kila kitu ambacho shetani atakileta katika njia yako. Yaani kumbe hizi silaha ambazo tunazivaa, ambazo niko hapa leo kukuambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu, ni kwamba zitaweza kutusaidia kupinga kila kitu ambacho shetani atakileta kwenye njia zetu. Kuna njia ambayo Mungu ametuwekea, kuna namna Mungu anatamani tuishi, kuna namna Mungu anatamani tupite, lakini adui naye kuna namna anazoziinua ili kuturudisha nyuma. Sasa tutakapovaa silaha za Mungu, maana yake ni kwamba tutakuwa na ujasiri wa kuzivuka changamoto zote ambazo adui anatuwekea. Tutakuwa na ujasiri wa kupinga vikwazo vya kila namna ambavyo adui anajaribu kuvileta kwenye maisha yetu. Tutakuwa na ujasiri wa kupambana na kila changamoto ambayo adui anajaribu kuisababisha kwenye maisha yetu. Tutakuwa na namna nyingi za kupambana dhidi ya hila zote, lakini hatuwezi kufanya hivyo pasipo kuvaa silaha za Mungu. Lakini Biblia nyingine ya Basic Bible English inasema hivi: chukua vifaa vya Mungu vya vita ili kwamba uweze kutunza nafsi yako dhidi ya uongo wote wa shetani. Chukua vifaa vya Mungu vya vita. Yaani chukua silaha za Mungu za vita, au chukua vitu ambavyo Mungu ameweka maalum kwa ajili ya vita, ili kwamba uweze kutunza nafsi yako dhidi ya uongo wote wa shetani. Kwamba shetani ataleta uongo mbalimbali ambao huo uongo utakusudia kuiharibu nafsi yako, utaifanya nafsi yako ifanye maamuzi mabaya. Lakini unapokuwa umevaa silaha, manake ni kwamba utaitunza nafsi yako dhidi ya uongo wote wa shetani. Alafu anasema kwa kuwa vita yetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunatakiwa kuvaa silaha kwa kuwa vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Na Biblia ya English Standard Version ambayo ni ESV inasema hivi: vaa silaha zote za Mungu ili uweze kusimama kinyume na mifumo yote ya shetani. Vaa silaha zote za Mungu ili uweze kusimama kinyume na mifumo yote ya shetani. Bwana asifiwe sana. Na ramani zote za shetani. Hatuwezi kusimama kinyume na mipango yote ya shetani kama hatutavaa silaha za Mungu. Wapendwa, ni wajibu wetu, ni jukumu letu kuinua mikono yetu, kwa maana Mungu ametutakasa, ametuosha kwa damu yake. Ni sawa na kile kitendo cha kuoga, tumekombolewa, manake ule uchafu wote baada ya kuoshwa na Bwana umeondoka. Sasa ni suala la sisi kuchukua nguo na kuvaa ili tuzibe utupu wetu. Ni suala la sisi kuchukua silaha za Mungu na kuvaa, kuanza kutembea nazo, kuanza kuzitumia kwenye maisha yetu ya kiroho ili kwamba tubaki salama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Je, iko faida yoyote ya kuvaa silaha za Mungu? Ni kwa nini tuvae silaha sasa? Ni kwa nini? Kwa nini tuvae silaha? Jambo la kwanza kwamba tunapaswa kuvaa silaha kwa sababu tuko vitani. Ile siku ulipoamua kuokoka, ile siku uliposema moyoni mwako kwamba kuanzia leo mimi naokoka, ulitangaza vita. Ulitangaza vita kwamba shetani, kuanzia leo wewe ni adui yangu. Maana maandiko yanasema hivi, kila aliye rafiki wa dunia huyo ni adui wa Mungu. Basi kama na wewe ni rafiki wa Mungu, maana yake ni kwamba tayari umekuwa adui wa shetani. Kwa hiyo kama umekuwa adui yake na shetani, maana yake ni kwamba tayari umetangaza vita kwamba we shetani, mimi na wewe leo tunaanza uadui. Sasa hauwezi kumshinda kama hautavaa silaha za Mungu. Ndio maana niko hapo kuambia kwamba ni lazima tuvae silaha za Mungu ili tuweze kuzipinga ila za adui shetani. Faida ya pili ni kwamba tukishavaa silaha tunapata uwezo wa kuzipinga ila zote za adui. Yaani tukishavaa silaha za Mungu sasa tunapata uwezo wa kupinga ila zote. Akija na uongo tunajua, akija na udanga, yani na kila ulaghai tunajua. Maana nini? Tumezivaa silaha za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida ya tatu kwamba kwa nini tuvae silaha za Mungu, tunakuwa na vigezo vya kushiriki katika vita inayofanyika katika ulimwengu wa roho. Kumbuka nimesema hivi, vita yetu haifanyiki katika ulimwengu wa mwili, inafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapokuwa tumevaa silaha, tunapata vigezo vya kushiriki katika vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovaa silaha manake tunashiriki katika vita, tunapata vigezo vya kushiriki kwenye vita hiyo ambayo tunapambana. Kwa hiyo ni vizuri tukatamani sana kuvaa silaha za Mungu ili kwamba tupate vigezo vya kupambana. Kuna watu leo wanasema tupo katika maombi ya vita, lakini hawajavaa silaha inavyopaswa. Sikiliza ndugu yangu, ni kweli wewe ndio umeanzisha vita, lakini unaweza ukapigwa. Sitaki upigwe, maana Mungu hakupigwa, ametuandalia ushindi. Natamani ushinde. Natamani ushinde katika vita iliyo mbele yako. Natamani utoke salama. Ndio maana niko hapa na kufundisha kwamba imetupasa kuzivaa silaha zote za Mungu ili tupate kuzipinga ila zote za adui. Tatu, no nne, tunapata uwezo wa kushindana katika siku ya uovu. Paulo anasema hivi, mpate kuweza kushindana siku ya uovu au siku ya hatari. Bwana asifiwe sana. Tusipovaa silaha hatuwezi kushindana katika siku ya hatari, siku ya uovu. Kuna wakati tutakuwa mazingira ambayo hatuelewi, yaani dhambi ziko nje nje hivyo, lakini kama haujavaa silaha hauwezi ukashinda. Unajikuta tayari unakosana na Mungu. Why? Kwa sababu haujavaa silaha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunapata nguvu ya kusimama. Tunapovaa silaha za Mungu tunapata nguvu ya kusimama, kwamba tukishashindana tuna uwezo wa kusimama sasa, maana tumeshinda vita. Hatutajisifu kwamba ni kwa nguvu zetu, no. Tutaungana na Zekaria 4:6, si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Mungu tumeweza haya yote. Na tutasema kama Samuel alivyosema kwamba hata sasa Bwana ametusaidia, si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali Bwana ametusaidia, maana tumevaa silaha za Mungu. Na moja wapo ya silaha ni Roho Mtakatifu, na pili ni neno la Mungu. Hizo silaha zote zinasema kwamba heshima na utukufu wote arudishiwe Mungu aliye hai. Kwa hiyo na sisi baada ya kushinda tutajikuta kwamba tunampa Mungu utukufu wote na heshima zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Silaha za Mungu ni zipi? Silaha za Mungu ni zipi? Hebu tusome Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
Silaha za Mungu ni zipi sasa? Okay. Jose unasema kwamba tuvae silaha za Mungu, umeongea faida. Okay. Silaha za Mungu ni zipi sasa? Paulo anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, kwamba ni kweli tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani tunaenenda katika mwili, tumevaa mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani vita yetu haitegemei mwili wetu. Na ndio maana utakuta mtu linene ana misuli mingi, lakini kapagawa na mapepo yamemtaiti vibaya mno. Why? Mwili hautegemei hivyo. Lakini pia kuna wengine ni wembamba, lakini nakwambia ana mapepo hayo, yaani kwamba amekamatwa kiasi kwamba hata wakienda, yani watu wenye nguvu, akikunja mikono hivi anawasukuma. Why? Vita yetu haitegemei nguvu za mwili, bali nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu si za mwili, ila zina uwezo katika Mungu, yaani uwezo wake wa kufanya maajabu unamtegemea Mungu. Hizo silaha ambazo nitaenda kukufundisha katika somo hili si silaha za mwili. Yaani sitakupa kusema kwamba labda silaha yangu ni mafuta haya hapa, shika. Ukipaka haya, ukiyapaka haya, shetani hata kusogelea, mapepo hayata kugusa. Sitakupa silaha hizo. Au eti labda shika sijui ni chumvi hapa, nenda ukanyunyizie nyumbani, ukishanyunyizia mchawi hata kuja. Sitakupa vitu kama hivyo, maana mimi sina. Nitakachokupa ni nini? Nitakachokupa ni silaha ambazo si za kimwili, ila zina nguvu katika Mungu, zina uwezo katika Mungu. Kama utaitumia hiyo silaha nayokupa, utaniambia, mchungaji, ulichokisema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha za vita vyetu si za mwili. Kuna watu wanang'ang'ana, wanapambana na magonjwa kwa kutegemea mafuta wanaopewa. Wanapambana na mapepo kwa kutegemea vitu wanavyoviona. Paulo anasema silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina nguvu katika Mungu za kuangusha hata ngome. Yaani haijalishi ngome ya namna gani, lakini kwa silaha ambazo Mungu ametupatia, ametuwekea tayari mbele yetu, kwa silaha hizo tunaweza kuangusha hata ngome za kila namna. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Yaani hizo silaha sasa zinaweza kutufanya tukaangusha mawazo. Yaani wazo baya linapokuja, hizo silaha ambazo tutaenda kuzivaa zinaweza kuangusha hayo mawazo yote mabaya, na kila kitu kinachojiinua kinyume cha elimu ya Mungu kinakuja kunifanya niwe mateka wake. Kwa silaha hizo ambazo ninaenda kufundisha leo, tukivaa tutaweza kushinda hayo yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunaenenda katika mwili na tunaishi katika mwili, lakini vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, wala silaha zetu sisi hazitegemei mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mungu atusaidie sana. Silaha zetu ni silaha za kiroho. Silaha zetu ni silaha za kiroho na ni kwa ajili ya kupigana na adui shetani ambaye pia ni roho. Hauwezi ukaenda na roho ni kama upepo. Huwezi ukaenda na panga eti unataka na kukata shetani na kukata na kukata. Hapana. No, hatufanyi hivyo. Sawa.
Hauwezi ukaingia katika vita wanaotumia bunduki ukiwa na upanga, mara moja unapigwa. Narudia tena, hauwezi ukaingia katika vita wanaotumia bunduki ukiwa na upanga, utapigwa mara moja. Mungu atusaidie sana ndugu zangu. Tunapaswa kutumia silaha ambazo Mungu ametupa katika neno lake. Tunapaswa kutumia silaha ambazo Mungu ametupa katika neno lake. Silaha hizo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha ambazo nitaenda kukufundisha hapa katika somo hili zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yaani utendaji wake unamtegemea Mungu zaidi. Hautegemei fikra zetu, hautegemei mawazo yetu, unamtegemea zaidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha za Mungu ambazo tunapaswa kuzivaa ni kama ifuatavyo. Katika somo hili au sehemu hii nitazitaja zote pamoja, zipo silaha 12. Nitazitaja zote pamoja, alafu wakati mwingine nitaanza kuelezea silaha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hapa nitazitaja zote ili kama unaziandika uweze kuziandika. Silaha ya kwanza ambayo Mkristo unapaswa kuvaa ni Roho Mtakatifu. Hii ni silaha ya kwanza na ya muhimu ambayo kila Mkristo unapaswa kuivaa. Na silaha ya pili ni kunena kwa lugha. Kila Mkristo unapaswa kunena kwa lugha, maana kunena kwa lugha unanena na Mungu, adui hawezi akaelewa kile unanena. Hata kama kuna mashambulizi aliyapanga, wakati mwingine kupitia kunena kwa lugha unaweza ukayapangua yote. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni silaha ya pili ambayo kila Mkristo anatakiwa aifanye, aivae. Silaha ya tatu, maombi. Maombi ni silaha ambayo Mkristo anatakiwa aivae. Anatakiwa atembee nayo hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Na silaha ya nne, maombi ya kufunga. Ni maombi ndiyo, lakini yana utofauti na yale maombi mengine. Haya ni maombi ya kufunga. Bwana asifiwe sana. Ni silaha. Kuna magonjwa mengine, sikiliza. Kuna ukiangalia huko nyuma, niliwahi kufundisha siku moja ya kwamba usibadili mtazamo wako wa imani kuhusu Mungu sababu ya watu. Kuna wakati mwingine imani yako inaweza ikasema hivi, naumwa vidonda vya tumbo na natamani sana kufunga, lakini kila nikifunga naumia. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninafunga, na baada ya kufungua vidonda vya tumbo vinaondoka ndani ya mwili wangu, kwa sababu una mamlaka hayo. Na unatamka kabisa, unashika tumbo, unasema, ewe vidonda vya tumbo, ninakuamuru katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa mamlaka niliyopewa, leo ni mwisho wako kukaa ndani ya mwili wangu. Leo ni mwisho wako kukaa ndani ya mwili wangu. Nimekuchoka, ninakukataa. Ninapoingia katika maombi haya ya siku 24, ya masaa 24, ya siku moja, ya siku mbili, ya siku tatu, nitakapohitimisha maombi haya, ninakukataa, toka ndani ya mwili wangu. Amini. Ndani ya siku hizo ulizojipangia, ndani ya masaa hayo uliyojipangia, hata kama ulikuwa huwezi kula ndani ya masaa 6, unasema nafunga masaa 7. Yaani fanya tofauti ulivyokuwa hauwezi kufanya. Masaa 7 nafunga. Alafu Mungu, kwa kuwa nimesema maombi ni kuruhusu Mungu aingie sasa kwenye utendaji ndani ya maisha yako. Na katika video ya nyuma ni Mungu, utendaji wa Mungu kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira yako. Kwa hiyo ukishafikia hiyo hatua utajikuta kwamba unajikuta unamwamini Mungu isivyo kawaida. Na baada ya muda huo, na kuhakikishia hutalalamika tena vidonda vya tumbo, maana tayari umemruhusu Mungu aingie. Umemruhusu Mungu aingie atende. Na nimesema hivi, hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa hiyo hata kama kibinadamu ni jambo ambalo haliwezekani, ni kweli haiwezekani.
Na wako binadamu wengine ambao anaamini ya kwamba yeye kwake yani haiwezekani, lakini sikiliza, maombi ya kufunga yanaweza kuondoa vidonda vya tumbo, yanaweza kuondoa kansa ulionayo, yanaweza kuondoa ukimwi ulionao, yanaweza kukata kila ugonjwa ulionao, maana unamruhusu Mungu aingie kati kwa upya. Silaha ya tatu. Ya nne. Silaha ya tano, jina la Mungu ni silaha. Zaburi anasema wao wanataja farasi na magari, sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Silaha ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni silaha nyingine ya sita ambayo tunapaswa kuivaa. Ni silaha tunapaswa kuivaa kama Wakristo, neno la Mungu. Vaa, Paulo anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na likae kwa wingi. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno. Neno lilikuwa ndani yake. Oh, haleluya. Damu ya Yesu ni silaha nyingine tena ambayo tunaweza kuivaa na tukampinga shetani na ila zake zote. Damu ya Yesu. Lakini pia ushuhuda wetu. Sikiliza. Roho Mtakatifu, kunena, maombi, neno la Mungu haviwezi kufanya kazi kwenye maisha yetu kama ushuhuda wetu ni mbaya. Haviwezi. Kwa hiyo ushuhuda wetu ni jambo la muhimu sana kuzingatia katika maisha yetu ya kiroho. Maana adui akitaka kumvamia mtu mmoja, anashughulika na ushuhuda wake. Anaanza kwenye ushuhuda. Anaanza kukuchafua, atawatuma watu wakuchokoze chokoze, lengo ujibu vibaya tu. Ukishajibu hivyo anasema tulijua tu. Anajifanya ana Mungu, ana Mungu wapi huyu? Amenitukana leo. Na wataongea na wengine, sikiliza, watakuja na watakurekodi kabisa. Ukikataa anasema nilimrekodi huyu hapa. Ushuhuda wako ni jambo la msingi sana. Zingatia sana. Lakini pia kusifu na kuabudu ni moja ya silaha. Ni kweli unaumwa, uko taiti, hauelewi unafanyaje, lakini Roho Mtakatifu anakuletea wimbo, anasema anza kuimba, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu. Unajikuta kadri unavyoendelea kuimba, kuna amani ilikuwa haipo inarejea ndani yako. Why? Wimbo wa wakati. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kusifu na kuabudu. Lakini jambo lingine, maisha matakatifu ni silaha ambayo unapaswa kuivaa kama Mkristo. Nyingine, ngao ya Mungu ambayo Paulo ameitaja katika Efeso. Na silaha ya mwisho katika listi ambayo ninayo ni upendo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana katika somo hili. Nategemea kukuona na nategemea kuona komenti zako kwa wingi, nategemea kuona pia ukiwashirikisha na wengine. Ni maombi yangu kwamba watu wengi sana wajifunze masomo haya, kwa maana kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kukupa kupitia mimi. Mungu akubariki sana na ninakuombea. Bwana wakumbuke nyote ambao mnasikiliza na kusapoti chaneli hii. Upendo wa Mungu uendelee kuwafunika na uendelee kuwalinda. Katika silaha zote ambazo nimezitaja hazitakuwa na matokeo mazuri kama hatutakuwa na upendo. Silaha zote, yani kama una silaha zote 11 lakini kama huna upendo, Paulo anasema ni shaba iliyao upatu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie uwe na upendo. Lakini tuendelee kufuatilia masomo haya kila wakati ambapo nitakuwa ninatuma, tuendelee kufuatilia. Mbingu Ziachilie utukufu wako juu ya maisha yako. Amen.